Ulawiti na ubakaji, yaani ubakaji kwa ujumla, lakini hasa kilio ulawiti na changamoto hizo. Kama nyie hamna, Mwenyezi Mungu azitokomeze zisije. Kumeibuka mawimbi makali sana kwa watoto wadogo kuanzia miaka 15 kushuka chini kubakwa sana. Wabakaji ni jamii zetu, watu wetu wa karibu, baba, babu, mjomba, ami, jirani. Na imeonekana kesi hizi haziendi popote kwa sababu ya muhali. Tuna mihali mingi Wazanzibari, na ndio maana kesi iwezekana mnayo, lakini kwa sababu tuna muhali tumalizana wenyewe huku na sheha wetu, hatusemi hivyo vitu. Lakini mimi ninavyojua yaliyoko Unguja na yaliyoko Pemba na Unguja yako, ilivyo huko kwengine yako na huku yako, lakini watu hayaoni kama ni kero, kwa sababu sasa yamekuwa ni kama utamaduni wetu. Tumeenda sasa kuwapoteza watoto wetu ambao ndio taifa la kesho. Tumeenda kuwapoteza watoto wetu wa kiume ambao ndio hao tuwategemea wajoe marijali, waoe hao wazae kizazi chengine. Lakini kwenye mitaa yetu hayo mambo yamo, lakini sijasikia. Naomba nitoe wito kwa hili, ni jambo mbaya, tutakiwa jamii tulikemee, tutakiwa jamii tulifanyeje, tulikataze kwa nguvu zetu zote.
Kuhusu pensheni jamii, kutokana na wazee ambao washafikia lengo la kupewa lakini hawana vielelezo vya kupewa zile pensheni jamii, na taarifa rasmi iliyotoka kwamba kila mzee aweze kupata kile kielelezo ndio aweze kupata zile changamoto. Kwa hiyo tunawaomba wahusika wakuu, wale watu ambao washafikia lengo la kupewa, wasiwaangalie kwa sura wala wasiangalie kwa vielelezo, waangalie sura yake mtu yukoje. Jamani, huyu ni mzee ambaye kashastahiki kupewa, aweze kupewa kile ambacho kinastahiki kwa mujibu wa alivyo.
Na changamoto zangu mbili. Kwanza maskini. Pili, hapa nilipo mnaponiona mjane, mtoto lakini mjane. Sina mbuka, sina tairi, nipo tu na nina watoto watano aloniachia baba watoto. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa ni umasikini. Watoto hawana cha kukila. Hivi ninavyokuambia hapa sasa, mguu uko hapa, mguu uko njiani. Wakirudi skuli huko wanategemea mama yuko wapi tumtizame. Na mume alionioa alikuwa ni maskini, kazi yake bahari. Kipindi kama hichi atakwambia hivi, upepo hakuna kitu, kwanza hayupo, kaniachia mimi ulezi hayupo. Yuko kwao Pemba. Kwa hiyo ukimpigia simu anakuambia huoni huo upepo? Huoni huo upepo? Ah, sawa nauona, lakini watoto hawajui hilo. Na mimi sina chochote na sina kazi yoyote. Wala sina pesa ya kuwalisha. Sawa, subiria nitafanya maarifa. Maarifa makubwa kafanya 5,000 kwa kila wiki. 5,000 hiyo na pesa ya skuli humo humo wapewe. Watoto watano sisi kila mtu 200 tu hiyo ishamaliza. Je, nimepona mie mama mzazi? Na changamoto ya pili, wanangu wawili hawana tarigisi. Kuwa hawana tarigisi, mie mama mtu najipambana na natafuta. Nishapeleka Gamba tripu 3 fomu na vielelezo vyote. Nikizifuatilia naambiwa hazionekani. Mpaka saa hizi bado nafuatilia. Kuna fomu kwa sheha ipo, inatakiwa ipelekwe Gamba nikafuatilie nini tarigisi za watoto wangu.
Kwamba tuwaangalie sana wanawake hawa ambao wajane. Hawa wanawake wajane kwa kweli, hao wenye waume nanga mkononi, sikwambii hawa wajane. Sasa hawa wanawake wajane wanakumbana na mazingira mengi, inapikia pahala mpaka wanaingia katika masuala ya udhalilishaji, wanafika pahala kutumia miili yao kama ndio mitaji yao ili kuweza kujipatia riziki. Kwa hiyo suala kama hili, Mheshimiwa Waziri, ningekuomba nalo ukalichukua ili uweze kulifanyia kazi. Ni suala ambalo linawadhalilisha sana mama zetu.
Kwamba pesa za pensheni, kwa sababu kitambulisho changu nimpelekwa nikaambiwa kimepunguzwa miaka.
Changamoto kubwa sana tena kubwa. Na mwanangu alipatwa tarigisi tokea bado anaenda skuli bado mdogo.
Alafu yake hivi sasa kwenda kwenye vitambulisho kwenye targisi yake, kaambiwa namba yake imechukuliwa na mtu mwingine, na alafu huyo mtu alochukua kesha kwenda kozi ya polisi. Mie mwenyewe nikafuatilia, sikufuatilia pakubwa kwa sababu sina vile sijui nifuatilie wapi. Nikafuatilia nikaenda kwa sheha hapo, akanambia jambo hili linatokea sana kwa targisi yako kuchukuliwa na mtu mwingine. Sasa mwanangu limeniuma kwa sababu mwanangu vile vitambulisho kakosa hakupata. Naiombea serikali hili suala walichukua nifanyie na mimi utaratibu, kwa sababu mimi sasa hivi nimeshindwa, mwanangu nimekaa naye. Na halafu naiomba serikali waje aniangalie kibanda changu nakiona hicho hapo penye jengo hili hapa imeathirika na jengo hili. Mvua ikinyesha sasa hivi yale maji ya chini kwa chini yanaingia nyumbani. Nyumba yote imepasuka vyambazani, na chini ukikaa kitako mna saruji, ukikaa kitako ukiondoka umeroa. Fanya kwa sababu ilipojengwa jengo hili ulikuja utaratibu, tukaambiwa kina mama msiwe na hofu mtajengewa. Tukachukuliwa vitambulisho, tukachukuliwa majina, hati zile zote tukaambiwa twende tukatoe, sote tukatoa. Sasa hatima yake ikaja tukaambiwa hamna kujengewa. Sasa na taarifa hiyo washatuasiri, mvua ikinyesha maji yanaingia ndani, maji mengi yanatoka chini kwa chini kwenye hili jengo. Maji mengi. Sasa kwa hivyo naiomba serikali inisaidie katika targisi ya mwanangu. Mimi sasa hivi nishapwewa, sijui ana miaka 22 sasa hivi. Targisi hajapata, vitambulisho hana hata kimoja. Sasa naomba serikali inisaidie na mimi nitizame kwa jicho la huruma. Halafu waje serikali, Mheshimiwa Rais namuomba aje aniangalie kwa jicho la huruma. Kibanda changu hicho hapo unakiona ukitoka tu penye migomba.
Kwenu mulienye swala zima la pensheni. Swala la pensheni kweli lina changamoto kama mlizozitaja. Yule mwingine hana targisi ambayo ndo ni vielelezo vitambulisho hivyo. Mwingine yeye anacho lakini miaka kidogo, mwingine yeye hana kabisa. Kwa maana hiyo vyote hivyo, hiyo ndo wizara yetu. Wizara yetu yaitwa hivi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuna wajibu kama wizara kuhakikisha haki zote za mzee apate kupitia wizara yetu, na ndio kwa sasa tuna mpango, tushakaa na wizara husika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kuhakikisha kila mzee aliyefikia umri wa miaka 70 anayepata pensheni 70 basi mpaka nauli ya gari apunguziwe nauli ya gari. Kama nauli ni 2000, mzee wetu atoe 1000. Tushakaa nao, washakubali, lishatiwa baraka, wakati wowote litakuwa rasmi, kwa sababu tunataka wazee wetu tuwajali. Tunataka wazee hao hao tukienda kwenye maeneo ya huduma, kwa mfano hospitali, mzee wetu awe na dirisha lake maalumu la kupokelewa, apate huduma kutokana na ile uzee wake, asende tena akapiga msongo na vijana ikawa tena kusukumana. Yote hayo tuyafanya kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na ndio maagizo ya viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, hayo ndiyo maagizo yake, na yeye apenda wazee wote wapate haki yao ya pensheni, wale waliofikia umri. Changamoto hizi zilizopo ndio kazi zetu sisi sasa kuwatafuta, tukazishughulikia, tukahakikisha kila mtu apata hiyo haki stahiki. Kwa hiyo mimi niwaahidi wazee wangu, naomba niwaahidi kwamba hili twalichukua kwa uzito wake. Hatapewa mtu pesa aliyekuwa hana vielelezo. Unajua tena shida ya pesa, usivyo? Kwa hiyo pesa haitolewi tu hivi hivi kama kitu chengine, lazima kuwe kuna vidhibiti, lazima kuwe kuna vielelezo vifanye wewe upewe. Hivyo vielelezo sasa ndio jukumu letu sie kuvifanya wewe upate. Kwa hiyo miongoni mwa masiku twenda chakata, tutaanza na mkoa wenu huu, tutakaa na wenzetu wa mamlaka ya vitambulisho ya vizazi na vifo, tutakaa nao, watatusaidia mwongozo gani tuufanye, tutawafuata huko huko kwenye shehia zenu. Kama ni nyota rijisi tusajili, tukupe upate.
Nimeshukuru leo mimi binafsi kama sheha nimeshukuru kumpata Mheshimiwa Naibu Waziri Wanawake, Jinsia na Wazee kwa kuweza kuja katika shehia yangu. Binafsi mimi mwenyewe nimefurahi kwa asilimia 100. Lakini kwa ziara hii ya Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi kama sheha shehia namuomba kwamba asichoke, arudi tena ili kuweza kuja kuzungumza na changamoto za jamii husika. Lakini matarajio yangu kwa Mheshimiwa Waziri kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ni makubwa sana, kwa sababu Mheshimiwa Waziri alichukua ahadi kwa jamii kwamba yale yote ambayo ni changamoto basi atayafanyia kazi na kuweza kuleta mrejesho tena katika jamii. Kwa hiyo hili namshukuru sana.